Ni juu ya caretaker Hemedi Sulemani Morocco.
Ndio.
Hebu angalia kilichoandikwa hapo bana Steve Njema.
Simba bwana, nimeona ile taarifa na kitu kikubwa kilikuwa ni kumshukuru kwa kile ambacho alikifanya kwenye ule mchezo mmoja ambao Simba walikuwa wanacheza kimataifa na dhidi ya Gaborone United, na walichokiandika ni kwamba
Ndio. Dhidi ya Gaborone United. Ni shukrani za dhati kwa kocha Hemed Suleiman Morocco.
wanasema kwamba shukrani za dhati kwa kocha Hemedi Suleimani Morocco kwa kuongoza kikosi chetu katika mchezo muhimu wa jana wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United na kufanikiwa kutuvusha. Shukrani pia kwa shirikisho la soka nchini TFF kwa kumruhusu kocha Morocco ambaye ni kocha wa Taifa Stars kujiunga nasi. Nguvu moja.
Simba nguvu moja. Kwa hiyo Hemed Suleiman Morocco kazi yake ameimaliza bwana.
Yeah.
No, mimi nadhani ni andiko ambalo halijustify kitu chochote zaidi ya kutoa shukrani. Ina justify nini?
Sio amemshukuru.
Sawa, lakini ukisema kazi yake ameimaliza ni kama vile muda wake wa kuwa caretaker umeisha. Sio?
Ndio manake.
Sasa
Kwa sababu sisi tunajua kwamba, ngoja nikwambie, moja kati ya sababu kubwa ambayo iliwalazimu Simba kumchukua kocha huyu Hemed Suleiman Morocco kwa ajili ya kuwaongoza ni kwa sababu Simba haikuwa na mtu wa benchi la ufundi ambaye angeweza kuwasimamia katika mechi yao mwenye sifa.
Mwenye sifa.
Kumbuka red card aliyokuwa nayo kocha Suleiman Matola ilikuwa inamnyima uhalali wa kwenda kukaa benchini pale.
Benchi.
Kumbuka Simba imeachana na kocha Fadlu Davids, na ukumbuke kwamba Simba iko katika mawindo ya kumsaka mrithi wa Fadlu Davids. Hakuwepo mtu ambaye anakaa pale. Sasa adhabu ya Suleiman Matola Veroni ilikuwa ni katika mechi na imepita.
Moja.
Sawa eh? Kesho kutwa Simba atakuwa uwanjani. Sawa eh? Matola ataendelea.
Yeah.
Japo hata hapa nyumbani katika ligi ya nyumbani mechi iliyopita Matola yeye ndio alisimama pale.
Yeah, alikuwepo. Labda wewe Job unaona yani haijustify kivipi?
Au wewe Job unaonaje? Tumtafute saizi hapa.
Kwa sababu mimi kwa ninachokiona hii inaonyesha kwamba ndio mwisho wa yeye, kwa sababu ilikuwa makubaliano yalikuwa ni hiyo mechi moja, na Simba wanatuambia kwamba wapo kwenye mawindo makali kwa ajili ya kutafuta kocha mpya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba Hemed Morocco huu ndio mwisho wake, then Simba wanaendelea kutafuta kocha mpya.
Simba wameshamalizana na Hemed Morocco. Au unataka tumtafute nani? Ahmed.
Tumuulize nini sasa?
Tumtafute tumuulize maswali yake. Nadhani anahisi kwamba
Mimi nitaka tuambie ni nini ambacho anahisi, yani ni nini ambacho anahisi hii haijustify chochote, kwa sababu gani?
mimi sihisi, ila naeleza kilicho wazi. Haija clarify kueleza kama ni mwisho.
Taarifa haijajitosheleza.
Haijajitosheleza katika mlengo huo ambao unasemea, kwa sababu
Haijajitosheleza.
rudini kwenye andiko la kwanza la kumtambulisha Morocco. Lilisema ni kwa ajili ya mechi hiyo tu au kwa ajili ya mchezo wa kimataifa. Like okay, sasa hivi tukisema je, tayari Simba na huyo mbadala wa Fadlu kashapatikana? Bado.
Bado hawajamtangaza.
Sasa kwao naona kuandika au kuweka post ya andiko la kumshukuru ni kitu cha kawaida, kwa sababu wanamshukuru kwa kuwavusha hatua moja kwenda nyingine,
Kwa nini wasiwashukuru wachezaji?
Lakini sasa
lakini hawaja clarify kwamba
Kwa nini wasiwashukuru wachezaji?
umesikia Job? Mimi unajua kwa nini naona hiki ni kitu ambacho kina make sense. Mara nyingi ukiona timu imemshukuru mtu kwenye ukurasa wa Instagram, manake inaachana naye. Yaani kwa nini Fadlu Davids msimu uliopita aliifikisha Simba finali na hujawahi kuona andiko la kumshukuru Fadlu?
Imeshamalizana naye.
Sio kama umeelewa. Kwa hiyo ukiona mtu anapewa shukrani, maana tayari anaachana na timu.
sasa, ngoja niwaulize nyie, ngoja niwaulize logic tu ya kawaida. It's a very simple logic. Morocco ni pati ya Simba.
Hapana.
Hapana.
Sasa Fadlu alikuwa ni mwajiriwa wa Simba au hakuwa mwajiriwa wa Simba?
Kwa hiyo hawakupa
Alikuwa mwajiriwa.
mwajiliwa.
Kwa nini wamshukuru? What for? Si wamemlipa mshahara kwa ajili ya kuwafikisha pale?
Okay, sasa huyu ngoja nikwambie. Sasa huyu sio mwajiri.
Ngojeni taratibu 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 basi taratibu.
Huyu sio mwajiriwa wa Simba.
Fadlu alikuwa mwajiriwa wa Simba
Ndio.
Ndiyo.
na alilipwa mshahara kwa ajili ya kuhakikisha timu inafika mbali, sio?
Ndio.
Kwa nini wakushukuru kwa kazi ambayo amekulipa? One. Sasa hivi Simba wako katika process ya crisis.
Mawindo.
Unanielewa vizuri? Hapa ilikuwa ni crisis kwa sababu Matola yuko absent, kocha hamna, na anatakiwa awepo mtu wa kuisimamia timu kwenye hiyo hatua.
Unadhani Morocco alishikiwa bunduki kichwani kwamba ni lazima? Si alikuwa na uwezo wa kusema hapana?
Aliombwa.
Si, ngojeni taratibu njema. Si alikuwa na uwezo wa kusema hapana?
Yeah.
Lakini baada ya kuombwa akafanyaje?
Akakubali.
Akakubali. Sijui kama unaelewa. Maanake ni kutokana pia na uungwana wa nani? Yeye pia Morocco. Sasa kwa kitendo,
Na shirikisho la mpira usiwasahau.
Yeah.
yani vyovyote wote waliohusika,
So Simba wamempata Morocco kwa care off.
ndio maana nikakwambia hapo pia umeona nao Simba wameishukuru pia na shirikisho, si ni sawa?
Ndio.
Kwa shirikisho nalo, kwa Simba nao wameachana na shirikisho.
Ndio maana
Sasa kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba wanamshukuru Morocco kwa ule ukarimu ama wema au vyovyote vile itakavyokuwa justified kwamba alikubali kuichukua hiyo situation na akawavusha kwenye hiyo situation. Kwa hiyo wanamshukuru kwa hicho kwanza. Kwa kama ndo muda wake wa caretaker umeishia hapo au hujaishia hapo, hapajaandikwa hapo, au nionyesheni walipoandika kwamba sasa ukiateka wake umeishia hapo.
Vitu ndio tunalimalizaje hili?
Hili bwana, unajua mimi kwa kumbukumbu zangu nilimsikia Ahmed akiwa anahojiwa nadhani na online kama sio ile YouTube ya Simba ile. Alizungumza kwamba Hemedi Morocco ni kwa ajili ya mechi moja peke yake. Umeelewa eh? Kwamba baada ya hapa hataendelea tena kuwa kocha wa Simba. Ameshika tu kwa sababu ana sifa hizo, na kwenye benchi la Simba mtu mwenye sifa hizo ana hiyo bani ya kuweza kukaa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo sasa hivi Simba kuja kutuambia kwamba wanamshukuru Morocco moja kwa moja, wanatuambia kwamba hawezi kuendelea tena kwa sababu tayari washatuambia kwamba ni kwa ajili ya mchezo mmoja tu.
Lakini andiko lao limekuwa light sana, ndio maana linawaacha njia panda watu kama kina Job ambao hawataki yani kujiongeza
Ndio
Nyie mnashindwa kunielewa.
kidogo au kuna nini nje ya box hivi.
Nyie mnashindwa kunielewa. Mnashindwa kunielewa.
Wakati fulani unatulia tu hapa.
Nyie mnashindwa kunielewa mimi. Na sijui labda kama mmejiandaa tu kubishana na mimi au kunibishia.
Hapana, hatuwezi kufanya hivyo.
Yeah. Mimi sisemi kwamba haiwezekani Morocco kuondoka au labda hiyo pengine sio mwisho hiyo. Ni sawa.
Au hukutaka Simba
Nyinyi hapo mmejiongeza, lakini hamna kitu kama hicho kwenye andiko, si ni sawa?
Ndio.
Kwa hapo ndo tunapopishana mimi na nyinyi. Nyinyi mmejiongeza, lakini mimi naenda na andiko.
basi.
Kwa andiko litakaposema huyu muda wake umefika kikomo, I'm okay. Kwa hata hilo andiko hapo lingekuwa limesema imefika kikomo, it's okay. Kwa hata kama wao baadaye wakija kusema hili andiko ndio lilikuwa linamaanisha kikomo, sawa. Ila kwa sasa hivi mimi tu naangalia yale yaliyoandikwa kwenye andiko na najaribu kuyatafsiri, kwa sababu sijaona sehemu ambayo imesema hapa ndo mwisho wake umefika. Na assume kwamba ni andiko ambalo wamelitumia kumshukuru mwalimu kwa kile ambacho amewafanyia, kwa sababu aliwapokea at a stage ambayo angeweza kusema hapana, siwezi, na ingekuwa ni shughuli nyingine.
Na inawezekana hawajamlipa chochote. Na inawezekana hawajamlipa
Sasa
Hiyo sasa haiwezekani.
chochote. Na inawezekana hawajamlipa chochote, kwa hiyo ndio maana
Hiyo haiwezekani.
bwana Mkule wewe bwana wewe. Hizo story.
Kulipana makuto kulipana inabaki kuwa kwao. Hiyo inabaki kuwa kwao.
ndio nasema hiyo sasa ni shukrani hiyo.
Sawa.
Asante sana bwana. Shukrani sana.
Ya, yani Mkule.
Sisi tena.
Yaani
Bwana, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kesho inaendelea. Nyasi za viwanja viwili zitakuwa zinawaka moto, ambapo katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, wenyeji wa uwanja huo The Purple Nation. Leo Jobu akapiga jezi yake ya Mbeya City bwana. Anajidai na watoto wa nyumbani kwao kule Mbeya City.
Alafu usiseme tu jezi ya Mbeya City. Sema ya msimu huu.
inaweza kawa ya misimu iliyopita tena.
Jezi ya msimu huu ya Mbeya City, The Purple Nation.
The Purple Nation.
Sasa Brown Ben Mbao ambaye yuko kule Mbeya tunaungana naye, ametuandalia ripoti ifuatayo kuhusiana na mechi hiyo ya hapo kesho.
Ni mchezo wa tatu wa mzunguko wa ligi kuu soka Tanzania bara na mchezo wa kwanza wa kufungua dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya kwa kuikaribisha timu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku kwa wapinzani wao Yanga. Huu ni mzunguko wa pili, mzunguko wa kwanza wakianza vyema katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mzunguko wa pili wakienda kuikabili timu ya Mbeya City. Kuelekea mchezo huo, makocha na wachezaji Wa timu zote mbili wameelezea kiufundi maandalizi yao. Kocha Malale 50 wa kikosi cha timu ya Mbeya City amesema anatambua kwamba anaenda kukutana na timu yenye washambuliaji wazuri, viungo wazuri pamoja na beki nzuri, hivyo atahakikisha anatumia mapungufu yale yatakayojitokeza machache ili kuifanikisha timu yake kupata alama tatu muhimu.
Kuelekea kwenye mchezo wetu mgumu dhidi ya Yanga, ni maandalizi yetu ni yameenda ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ni cha msingi ni kumwomba zaidi Mwenyezi Mungu tukashuhudia mchezo mzuri wenye upinzani mzuri na wenye ufundi zaidi. Hatuangalii kwenye zile mechi ambapo amecheza yeye Yanga, hakucheza na Mbeya City. Vile vile sisi tumejipanga zaidi kuikabili Yanga wenye striker nzuri, wenye beki nzuri. Hata sisi Mbeya City timu yetu vile vile nzuri. Ukiangalia tumecheza ni mechi nyingi za kirafiki, tumeruhusu goli chache zaidi, lakini hata vile.